Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba.
Diamond Platnumz.
Diamond anaonekana na roho ngumu sana.
Okay. Kwa nini?
Licha ya kusikia voice note za Rayvanny na nini, watu wakazania kwamba mwamba atapaniki, lakini jamaa akaonyesha msimamo wa hatari.
Ah, hiyo sio roho ngumu. Kwanza kasema kwamba kapata, tunaweza kusema mimi kwa upande wangu naweza kusema maneno ya Baba Levo kapata mhaho kwamba huenda huyu kijana yeye pia anaweza kachomoka. Kwa hiyo inabidi nijitahidi kuonyesha kwamba mimi sijachukia. Umeona? Kwa sababu kama mtu yeah.
Inawezekana ikawa ni mbinu ya kibiashara.
Yeah, kwa sababu sasa kama mshikaji alikuwa anaongea na mtu ambaye nilimtoa, afu akaongea na bado hii nimesikia dakika 5 na mwamba anasema kwa dakika 40 walikuwa wanaongea nini hasa? Mara kwa mara walikuwa wanaongea nini? Kwa maana yake huenda pia mshikaji kuna vitu ameshaviongea wakasema kwamba wa mwanangu mimi mwenyewe mwanangu mambo ya kaa sawa nini kisha set mipango yangu fresh. Mimi nalipa tu hela alafu mimi najikataa mwanangu sivyo. Nataka tu nianze, lakini nataka nianze kutengeneza tu kwanza njia fulani hadi next level, nakuta labda next level nini nini vitu kama vile. Umeona? Kwa hiyo mshikaji asiba anachokifikiria anasema huenda nikija nikakaa vibaya nikisema kwamba nibebe hii grudge, ni hii chuki niondoke nayo na mimi ni mawazo yangu yani, kwa nini mshikaji ameignore, amepuzia na kamposti ukishikaji.
Hayo ni mawazo yako lakini.
Nimefikia labda kabisa, mshikaji sema kama nikisema kama nimkunjie ndita ni kazi kwambia mwanangu, kwa mwanangu wako mnaongea mnaniongea sio mnaniongea sio, sasa kwa sababu tunafanyaje?
Alafu si ndo mtu nasikia anaingiza pesa nyingi sana kwenye digital pale.
Nani Rayvanny ya anaingiza kipunga cha kutosha. Sasa unajikuta mambo unajikuta yanaanza kushuka, unashangaa mambo yanashuka.
Kwa maana yake akitoka ili gap lile.
Unaanza tena kutafuta tena kumtengeneza Zuchu, kumtengeneza Mbosso, si Mbosso ni nini? Unajua kupata mtu ambaye ameshasimama, amesha outstand tena, ameshaonekana kwa watu. Yaani ameshaenda mbali kama Rayvanny anaanza kuonekana mpaka kuna Maruma wanamuomba, wanafanya remix nyimbo zake. Kashakuwa mtu mkubwa yule. Umeona, alafu leo tena na yeye pia anachomoka. Unajikuta badala ya kuendelea wewe, hata kama umeshafikia hatua fulani, unaanza tena kushuka. Umeona? Unashangaa Lava anatangaza, mwanangu mimi naacha muziki kabisa, narudi kwenye dini. Umeona? Hata wanasema na Lava mwanangu amekataa. Mbosso anasema mwanangu mimi nataka nioe mwanangu sasa. Nataka tu nataka kama vipi tu chukueni tu mishu zenu nini, alafu mimi mniache huru tu yani. Kuna Mike Zuchu pale. Sasa unaanza kuwaza sasa hapa ndio inakuwaje? Kwa hiyo akianzaga tu mmoja, alafu mtaka akatokea mwingine, basi ujue tatizo limeanza kutokea. Unajikuta baada ya kuendelea unaporomoka. Mambo hayaendagi hivyo. Kwa ndio maana mwamba hataki kuonyesha chuki, kinyongo nini, anasema ataka yaishe tu kishikaji.
Diamond bwana amemposti hapa, ameposti ile show kwa mara nyingine tena baada ya maneno mengi kuwa amezungumzwa. Ameposti hapa show ya Rayvanny akiwa na Maluma kwenye tuzo zile za MTV EMA, alafu nakuja na kuweka pale emoji ya crown plus crown is equal to world, dunia, kwamba bwana taji ukijumlisha taji unapata dunia.
Okay. Okay. Vijana wawili. Kwa vijana mawili ma prince. Ukiwajumlisha unapata utawala mkubwa sana katika dunia hii. Kwa hiyo vijana wanafanya kazi, yeye ameonyesha kwamba hana chuki. Mmeongea sana, umeongea ukihisi labda mimi
Lakini mimi nafurahia sana mafanikio ya Rayvanny.
unahisi kwamba eti HARMONIZE asemaje kwamba nitolee mfano kipindi kile HARMONIZE Rayvanny anachukua BET, si nilikuwa pale Wasafi. Mbona kwa kitu gani ambacho kisababisha nini fadhila?
Alisema hivi kwamba muwe mnatoa fadhila, kwamba muwe mnakuwa na fadhila ili muendako mpate baraka na mafanikio.
Shasahau mambo mengi. Mweza kufanikiwa.
Akasema sasa kama ni baraka na mafanikio yeye ndo anatoa, mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza kusainiwa pale.
Kusainiwa pale.
Rayvanny akanikuta, mbona alichukua BT kabla yangu?
Na akatuacha wote na wote hatujachukua.
Kwamba kwa nini, yani kwa nini alichukua yeye, mimi bado? Wakati huo kama yeye ndo Diamond nadhani alikuwa kwamba kama yeye ndo yani alikuwa maisha ya HARMONIZE kwamba kama Diamond ndo alikuwa anatoa fadhila, alikuwa anatoa baraka ili mtu uweze kufanikiwa, mbona hakunipa mimi nikafanikiwe kwanza kabla ya?
Ili kufanikiwa lazima utoe bara. Wa kwanza alafu
Kwa anasema kwamba kila mmoja aga ana baraka zake, sio mtu ndo anatoa baraka.
ana njia zake na Mungu akamwandikia. Kwa sio mtu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa ameshamwandikia utafanikiwa, utakuwa hivi, utachelewa sana nini. Ukashangaa hata anakuwa tena hata Rayvanny anachukua hata Grammy. Yani yote inawezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anakuwa ameshamwandikia wewe utapita njia hii, lakini wewe utakuja kuwa mkubwa zaidi ya hawa.
Kweli.
Tumesoma hata maandiko matakatifu.
Biblia pia yamo au kwenye Quran.
Kwenye Bible tunamsoma Daudi alikuwa ni mtoto mdogo sana, lakini ndio anaenda kumwangamiza Goliati, anamuua. Wale ndugu zake walikuwepo, kaka zake walikuwa wanamuona kwamba alikuwa akiwapelekea chakula kwenye ile vita, wanamwambia kwamba rudi, kuja kufuatafuata nini?
Watu wakubwa walikuwepo.
Unaangalia, weka hapo afu ondoke zako, sababu alikuwa ni mchunga mbuzi huko, kachunge mbuzi huko. Lakini Mungu alikuwa ameshamwandalia, wewe ndio utakuja kuwa mfalme. Umeona? Bado japo ni mdogo, kuna wakubwa, lakini wewe utakuja kuwa mkubwa wao.
Huyu hapa akaja akasema watu wengi walihisi labda Diamond akisikia zile voice note atagombana na Rayvanny, lakini kumbe wala. Diamond jana kaposti zake picha ya Rayvanny na Maluma. Hii ni kuonesha kwamba bado anamkubali sana Rayvanny.
Na sio vita. Sasa ukisema kwanza kutengeneza bifu, yani inakuwa sio shikaji.
Ile ni hela.
Ile ni pesa, ile ni biashara yako. Yani ile kusema kwamba unatengeneza bifu nini nini. Unajua hata Rayvanny baada ya kusikia jana, sema, kwa mwanangu jamaa hapa kimeshaumana yani, sio kwa hapa ameshatengeneza bifu na Simba. Yani unakuwa anakuwa anajihofia. Unaweza kufikiri, sasa yeye ikiwaje sasa mshikaji akiniambia sasa nijiondoe sasa itakuwaje? Ila whatever the case itakavyokuwa. Unakuta sasa hata yeye Mondi ili aweze Mondi kuonyesha kwamba hana kinyongo, ilikuwa takiwa Mondi ndio watu wa kwanza kumcheza. Umemsikia ndugu yako? Bana nimemsikia bana, eh? Ma voice note ya kutosha mlikuwa mnaniongea. Sikia big mwanangu. Sawa mwanangu, ma voice ya kutosha, sikia kuna dakika 40 nyingine pembeni. Wangu mwenyewe kwa hisia wangu, kumbe na wangu ni mnafiki sio? Nasema hamna brother. Sasa unajua ni Viva ni boy sometime nini? Unajua mimi.
Inawezekana Diamond asiliongelee, ila kama ni mtu mwenye hasira atabadilika, eti atakuwa anampita
Anaweza kutafuta. Akasema ndio wale wale tu wanyambi tu hao.
labda hapo kukuta hata aliambiwa na management post Rayvanny. Hii ni hela.
Ili kuonyesha tu nanili, lakini sasa ukisema ukivunga vunga hapo una hasira zako hapo inakuwa sio shikaji. Mshikaji ujue nini vitu kama vile yani. Na inabidi inatakiwa wawe stable. Yani haya inapoanza kutokea madosari kama haya ndio mwanzo wa kwanza kuharibikiwa nyie. Yani mnakuja kuharibikiwa, hamtengenezi zaidi ya kuharibu.
Wote wote.
Wote wote kabisa. Huyu hapa mshikaji anasema anachokiongea, anakuwa anaongea vitu ambavyo anakuwa anavifahamu kwa sababu kaishi kwenye familia ile toka 10 na 15 mpaka juzi kati hapo.
Hapa anasema kwamba kajihami tu, hamna lolote hapo. Kwa sababu kwamba jihami kwa lipi? Unajua alikuwatoa hao. Kwa sababu kwamba anatafuta faraja tusijue kuwa ameumia, unafiki wa yule kaka yenu. Kwa sababu kwamba wewe ndo unaumia vitu ambavyo havikuhusu na hujui kwamba na hauvijui. Acha roho mbaya. Kwa sababu kwamba wala mimi havinichukulii hata muda wangu, ila tu kuwa mkweli na ndiye ana unafiki. Anasema watu ana unafiki kwa watu ambao wanawaendesha. Ili peji nao alikuwa anasema kwamba hii peji nao pia ni ya wanafiki, wanaumia sana. Ila mnamfariji tu muonekane ampaniki. Harmonize ana ushahidi tosha, na nyinyi toeni wa kwenu tuone. Anasema amepigwa na kitu kizito kichwani. Rayvanny aongee naye aongee kujifanya kimbelembele. Basi hii sijui napatikana Portugal 257.
Unapatikana Portugal. Okay.
Haya bwana.